Lakini tunafahamu pia kwa upande huu wa kanda ya Ziwa tumepakana na nchi mbalimbali za jirani. Kuna mipaka iliyo halali na mipaka mingine isiyo halali. Kuna wafanyabiashara ambao sio waaminifu, wamekuwa wakitumia nafasi hiyo ya kupenya kwenye mipaka ambayo sio mipaka halali. Wameweza kuingiza bidhaa hizi za dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwenye soko ambazo mamlaka ya dawa na vifaa tiba haijathibitisha ubora wake. Kwa hiyo bidhaa hizi zinakuwa sio salama kwa ajili ya mtumiaji, kwa maana ya kwamba binadamu au mifugo. Baada ya kuwa tumezipima ubora wake, tukabaini kwamba bidhaa hizi hazifai kabisa kwa matumizi, kwa maana ya kwamba tena ubora wake hazina ubora ule unaostahili. Kwa hiyo huwa tunaziteketeza. Sasa utaratibu wa kuziteketeza hizi bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi umetolewa na wenzetu watu wa NEMC ambao huwa tunashirikiana nao katika kuteketeza. Kwa hiyo sasa kwa siku ya leo tunateketeza bidhaa hizi kwenye tanuri la kuchomea dawa lililoko katika hospitali ya Bugando. Kwa hiyo unaweza ukaona bidhaa hizi ambazo tunazo sasa hivi tunazoteketeza kwa awamu hii ni bidhaa ambazo zina uzito wa takribani tani 2 na thamani yake ni kama takribani shilingi milioni 31. Madawa haya tumeyakamata kwenye maduka na kwenye maghala na nyumba za watu katika mikoa ya Mwanza, Mara pamoja na Simiyu. Kwa katika hizi dawa zilizopo hakuna dawa ambayo tumeikamata mpakani kwamba ilikuwa inataka kuingizwa inachepushwa. Zile ambazo zikikamatwa mpakani pale huwa zinateketezwa chini ya usimamizi mzima wa TMDA na watu wa TRA, watu wa customs. Wale watu ambao wamekamatwa wakiwa na wana bidhaa ambazo ubora wake haufahamiki, zimeingia nchini manake hazijasajiliwa, wale wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya dawa na vifaa tiba sura namba 219. Lakini vile vile tunafahamu pia kwa yale maduka ambayo nimesema pengine inakuwa hakuna, hayupo mtaalamu, maeneo yaliyohifadhi sio maeneo sahihi, vile vile tuna sheria ya baraza la famasi. Kwa hiyo tuna sheria zote hizo mbili ambazo tunaweza kuwachukulia hatua watu wao kwa mujibu wa sheria hizo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tanzania, sisi ndio tuko karibu na hao wafanyabiashara, sisi ndio watumiaji wa bidhaa hizi za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Pale ambapo tunabaini kwamba pengine dawa umezoea kuifahamu dawa paracetamol, tunajua paracetamol unaifahamu wewe, paracetamol ni nyeupe. Ukiona leo paracetamol una mashaka nayo imeanza kuwa na kama nyeusi hivi na ukungu, toa taarifa mamlaka ya dawa na vifaa tiba.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.